Yeah.
Hongera sana. Jamaa, unaonekana una kipaji kimoja cha hali ya juu sana kwenye huu muziki wa Singeli. Labda kwenye game ya Bongo Flava kipindi hiko kabla hujaingia kwenye Singeli, kuna ngoma yoyote ya Bongo Flava ambayo ushawahi kufanya?
Bongo Flava blaza nilifanya ya kiukweli sikumbuki. Sikumbuki, si unajua.
Mm.
Kitambo sana mwanangu, kitambo sana.
Bwana, labda tukimalizana malizana kwenye ishu yako na Msaga Sumu, kuna chuma kimoja hivi shaka ukisikiaga Uswahilini Uswazi kwamba Msaga Sumu sijui kaingia chumbani nini, kitu kama hivyo, kumbukumbu yangu kama itakuwa iko vizuri yani.
Ile nyimbo.
Eh,
Unajua nini?
mimi natamani tena kuisikia kutoka kwako.
Unajua nini kaka?
Eh,
Msaga Sumu bwana, tulikutana radio siku hiyo, akataka tufanye bato.
eh,
Si unajua?
yeah,
Sasa kutokana mimi bwana, mimi siku zote mimi naamini bwana, mtu unawezekana ukawa una uwezo mkubwa, sawa bwana. Sema tu ikawa umechelewa nini kupata nafasi, si unaelewa bwana. Kwa hiyo wasanii wengi wa Singeli mtu anaamini kwamba kwa vile Dulla mimi kanikuta kwenye game, basi Dulla atakuwa tu mtoto mdogo yani.
mtoto mdogo.
Mimi na uhakika blaza. Umeelewa? Yaani hata wapange sita pale. Sio kama natamba. Hata wapange sita pale.
Awe tamba, nafasi yako, we tamba.
Yaani sita pale wapange sita waimbe nyimbo afu mimi niimbe. Sawa, ila sheria tusirudie tu maneno. Babu hilo ndo tatizo kwa wasanii wa Singeli. Si unajua uandishi unakuwa zero.
Yeah.
Tusirudie maneno, tusikie mashairi ya Bongo Flava. Alafu tuimbe. Yule bwana alitaka bato, si unajua bwana. Mimi kuna shairi likanitoka tu mdomoni. Muona ndo sijajua sasa kama remind au vipi, lakini mimi kama mimi ni kitu ambacho sikukaa nikaandika. Ilinitoka tu nikaimba pale na nini. Na hii ndio hiyo ulosikia wewe siku hiyo ilikuwa radio.
Da. Unajua yani mimi nataka nisikie kwa sababu ile issue pia baada ya kuiachia yani pale imekuwa gumzo mtaani na umempelekea salamu Msaga Sumu kwamba wewe sio kwako legendari.
Kwa hiyo dawa usikie hiyo.
Sasa ili kuhakikisha kwamba unampelekea salamu zaidi, hebu mpelekee na huo ujumbe ambao Msaga Sumu wazidi kuamini kwamba sio legendari kwenye muziki wa Singeli.
Yeah.
Wapo watu.
Iko hivi. Historia kweli mwenzenu nimeiona. Historia kweli jamani imetokea. Kuna siku niko chumbani na mke wangu tumetulia. Mke wangu anaota ndoto, Msaga Sumu anamjia. Mke wangu ananiamsha tena huku analia. Dulla hebu amka uone unaofanyiwa. Mimi nilivyoamka sikuamini hasirani, Msaga Sumu kavaa kibwanga analuka luka ukutani. Kumbe ananipenda nafanya makusudi.
Bwana noma sana.
Tunamalizaga hivyo.
Bwana noma sana. Hongera sana mwanangu. Mtu mmoja ambaye unaiwakilisha vizuri sana TMK na Tip Top kwenye upande wa Singeli yani.
Haina noma. Kweli kweli la Mungu.
Labda mipango ya collab ikoje? Maana umeachia ngoma mbili zote umesimama peke yako yani.
Collab bwana nitafanya. Unaona bwana, ila kwa kipindi hiki kidogo naona kama na utamu mwingi, si unajua bwana.
Yeah.
Yani nina vitu vingi nimeandaa kwanza nifanye mwenyewe kwanza ngoma kadhaa, baada hapo nitafanya collab. Unaona, ila bado naangalia yani mtu ambaye anaweza akakaa sehemu na akafiti vizuri. Sababu collab inabidi wote mfanye vizuri bwana. Ili muweze kupiga hela. Ukitaka collab fanya vizuri mwezi wa bolonge unakosea.
Mm.
Ila collab kweli mpango nao.
Na tukicheki tukiangalia mishemishe nyingine, labda kama unapata nafasi ya collab, ni nani ambao unahisi anaweza kaendana na wewe kwenye collab yako?
Collab kwa haraka haraka blaza, kuna mtu anaitwa Chege Chigunda.
Ah, Chege Chigunda anaimba Bongo Flava, utamtia kwenye Singeli na atasimama.
Chege mimi kiukweli kwa uimbaji wake Chege, mimi Chege shabiki yake, umeona. Na kwenye collab Chege nikifanya naye anasimama vizuri tu. Umeona? Mimi namuelewa, yuko vizuri.
Da, bwana hongera sana. Natamani sana kuisikia hiyo collab kati yako wewe na mtu mzima Chege Chigunda.
Mtoto wa Masaidi.
Yaani huku Bongo Flava afu mnaenda kumix na Singeli yani.
Collab, kuna collab moja nilifanya sema haikwenda kivile, si unajua. Ilikuwa ndio kitambo kidogo, si unajua. Hata jina lilikuwa bado. Nilifanya collab na Nurueli. Umeona? Ni hiyo tu. Sasa ndio nilifanya na msanii Bongo Flava, ilikuwa moja tu. Ngoma yake ilikuwa akanishirikisha nikafanya. Sema sikuimba kama ninavyoimbaga. Humo kama nilichana ile mitindo ya kina Niga nini vile yani.
Yaani ulikimbia na beat yani.
Nilitembea na biti, nilijaribu afu ikakaa sawa. Sababu nilikuwa na wasiwasi kidogo bwana.
Ah, yeah. Kwa hiyo nataka kuniambia kwenye game wewe ya Singeli yani ni kilaka maana yake.
Yeah, ni hivyo yani.
Ukienda tukikimbizana tumo, tukirudi huku tumo vile vile.
Inategemea tu na mtu mwenyewe unaimba naye, kwa sababu umeona kama mimi hapa mimi naimba singeli, ila naimba singeli fulani ambayo laini. Sawa bwana.
Japokuwa nitachezesha watu lakini mwanzo lazima niimbe, nipange melodi zangu vizuri, si unajua? Siimbi flat. Si na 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 mambo yale mimi sinaga. Mimi nakupangia melodi, bado najiuliza mimi niwe kabila gani, napanda nashuka vile yani mpaka mwenyewe unasema da, wewe kweli vita kavipania. Umeona? Kwa hiyo ile collab nilifanya mwanangu, Mungu kajalia nini ilitoka fresh, unajua? Sema ndo nyimbo ilikosa promo.
Labda tukimalizia malizia, umeandika nyimbo mbili mpaka sasa hivi. Labda umeshawahi kumwandikia msanii mwingine wa Singeli tofauti na mwenyewe kujiandikia?
Ah, mwanangu. Niseme nina roho mbaya mwanangu. Sinaga hiyo kitu mwanangu. Sina.
Na hauwazi kufanya hivyo?
Ingawaje wanakuja wanataka sana, unajua? Sasa mimi sipendagi mwanangu, da, kwa sababu basi nimejikuta niko hivyo. Yaani roho hiyo mimi sina ya kumwandikia mtu nyimbo, yani siwezi. Umeona?
Kabila gani hilo?
Da mwanangu mimi. Hii bwana Muyao bwana.
Eh?
Muyao.
Yao.
Muyao mimi.
Wayo ndio unapenda nini?
Ama niwe Muyao, maana nilisikia wale watu wa dini.
Ah.
Ndio hivyo brother, yani unajua sikia, watu wengi wanajua mimi nimesema vile kwa sababu kabila langu nimelitetea. Hamna hata kama ningekuwa mimi Muhaya. Lakini kiukweli kabisa sisi dingi yetu ilikuwa kama moja swali au uli. Kama dingi alipofariki ndo hivyo tena, ndo tukatoka wengine tunaimba visingeli, ila ilikuwa tusingeimba visingeli yani. Umeona? Kwa hiyo kupitia lile tukio mimi ndo kwa maana nikasema vile kwamba Muyao watu wa dini. Na wayao wakishika dini wanashika dini kweli, yani inaeleweka.
Mbona umeshika na umeachia?
Ah, mimi nimeachia, mimi sinajua msafara mamba bwana. Lakini sio kama labda namna gani, ila asilimia nyingi. Sababu mle nile nyimbo ilivyotengenezwa brother, naposema Waluguru wapenda sifa sio Waluguru wote, ila wale asilimia nyingi, yani asilimia nyingi. Na katika asilimia nyingi wengine ndo naishi nao. Kwa hiyo ndo nilowaona. Si unajua bwana, kitu kama hivyo yani. Kwa hiyo ukisikia Muhaya ni sio kama wote, ila asilimia nyingi ndio kwa vile.
Nashukuru sana kwa time yako. Tumepiga story mbili tatu, tumeyajua mengi kutoka kwako. Labda nataka nimalizie kitu kimoja cha mwisho kabisa.
Yeah.
Ufanyaji wa video ulikuwa vigumu, uliuwezea urahisi, uliupatapata vipi? Wa ya Hujaulamba na ngoma ya Makabila.
Ufanyaje?
Kwa sababu naona ndo video zako za kwanza kuachia. Labda ugumu ni nini kufanya video kwenye muziki wa Singeli?
Yeah. Ah, bwana. Mimi bwana kwa binafsi yangu, Dulla kama Dulla, sikuwa na ugumu kwa sababu nilikuwa na watu. Unajua ninapotaka kufanya kitu napendaga nichukue mawazo ya watu tofauti. Unajua hata ngoma nikishaandika ngoma napendaga nimsikilizishe huyu huyu huyu. Si unajua inawezekana mtu ambaye anajua muziki labda kama Tale akaniambia Dulla hii imepita. Sawa. Lakini mwingine asiwe meneja wala asiwe na uzoefu na yale mambo. Sawa. Lakini akatoa mawazo kama Dulla sawa, japokuwa bwana Tale na Fela wamepitisha, lakini kitu fulani mimi sijakipenda. Basi mimi napenda kumsikilizaga yule mtu. Umeona bwana. Mwisho siku nyimbo inatoka nzuri. Kwa hiyo hata video mimi kuna watu ambao nilikuwa nao nyuma yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa nafanya lile jukumu langu tu. Na siku zote ukiwa una majukumu mengi, sijui hiki wewe hiki wewe, unakuwa ufanye, yani unafanya kitu kwa kurelax. Na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo mimi ugumu wa kuwa, yani sikuwa na ugumu wote katika video zote mbili. Hivyo yani.
Okay, mi swali langu ni kwamba kumekuwa na malumbano ya hapa na pale kati ya Sholo Mwamba pamoja na Manifongo. Manifongo anadai kwamba yeye ni mtu ambaye ameusambaza au ameutangaza zaidi muziki wa Singeli ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Yeah.
Wewe kwa upande wako Makabila, unafikiri Manifongo ana deserve kujiita yeye ndio mtu ambaye ameutangaza zaidi muziki wa Singeli?
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea mimi naweza kusema kama zali tu. Unajua kwa sababu Fongo kama Fongo anaimba ndio, sawa. Alikadhalika pia mimi pia naimba Sholo na, lakini kuna ile kwanza tu kupata nafasi. Unajua? Kwa mimi hapa mimi naamini kabisa. Yaani naamini kabisa japokuwa yeye ndio kafanya vitu kama hivyo, amutangaza kama anavyosema, umeona bwana. Lakini mimi kama mimi Dulla nakataa. Umeona? Nakataa kwa sababu za msingi ambazo mimi mwenyewe ninazijua. Umeona? Kwa sababu hamna kitu kibaya kwenye mziki kama kuingia na kutoka. Yaani kwenye mziki ukishaingia inabidi ukaze sawa mpaka dakika ya mwisho. Umeona? Kwa sababu hata kwa kipindi hiki ukisema utafute kwenye singe utafute, yani unamwona Dulla Makabila tu.
Yaani haina ubishi. Haijalishi management yake kubwa wala kitu gani, ila ni uwezo wa mtu namfanya akae sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Unafikiri nani ana deserve kuitwa mfalme wa muziki wa Singeli?
Makabila.
Dulla Makabila. Kwa nini Dulla Makabila?
Yeah. Kwa sababu ndo mtu ambaye kawatoa watu kwenye reli. Ni hicho yani kikubwa.
Okay.
Bwana, asante sana kwa time yako. Labda neno moja la mwisho kwa mashabiki zako, Dulla Makabila.
Mimi mashabiki zangu niwaambie tu kwamba waendelee kusikiliza Watoto Utoi au Jaulamba. Mimi nasubiri tu bwana, baada ya siku kadhaa nitafyatua rude nyingine. Kuna baadhi ya vitu waga nabahatishaga kiukweli, ila sio kuimba. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi kama kiti changu nilichokalia cha ufalme wa Singeli kitabakia pale pale. Umeelewa bwana? Walokuwepo bwana tuwasahau tu kwa kipindi hiki ni Dulla Makabila ndio mtu ambaye yupo kwenye ramani. Kwa hiyo mimi nitatoa ngoma mpya nyingine kama mbili. Mimi natoaga mbili mbili kiukweli kabisa. Mbili na zote zinasumbua. Kwa hiyo nimetoa Makabila, nimetoa Ujaulamba, nitatoa Nitakuwaje pamoja na demu wako namba ngapi. Wakati na kwa naandaa bunduki nyingine. Ni hivyo yani. Wasubiri tu vitu vizuri.